Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online. Mbele yenu naitwa Edwin Lindege, IT Manager wa Global Publishers. Ni jambo moja tu ambalo limeniweka mbele yako kuweza kumkabidhi mshindi wa shindano letu la social media za Global Publishers. Namkabidhi zawadi yake mpya, zawadi ya TECNO Camon CX. Zawadi hii kama utakumbuka, tuliandaa shindano ambalo followers wetu walitakiwa kuingia kwenye Instagram yetu kujibu maswali yaliyokuwepo, na mwisho wa siku tukachezesha draw ambayo alipatikana mshindi anaitwa brity59 ambaye jina lake kamili anaitwa Baraka Michael.
Baraka.
Huyu ni mkazi wa Tabora ambaye amejinyakulia simu hii mpya kabisa ya kijanja TECNO. Simu hii ina uwezo mkubwa sana, ina uwezo wa kutunza betri kwa muda mrefu zaidi, ina memory ya ndani ambayo ni 2 GB, lakini pia ina ROM ya 16 GB, lakini pia unaweza kuongeza mpaka 128 GB kwa maana ya kadi au external memory. Lakini pia ina kamera ya mbele na ya nyuma ambazo zina uwezo mkubwa wa kupiga picha. Lakini cha zaidi kabisa inashika internet kwa kasi zaidi kwa maana ya kuanzia 4G. Kwa hiyo utaona spidi yake ilivyo kubwa. Lakini pia processor yake ni 1.5. Kwa hiyo utaona ina specifications ambazo zinakufaa. Ukipiga picha mwenyewe lazima utapenda. Kwa hiyo tunamkabidhi Mheshimiwa Bwana Mwaitanga Samatta zawadi hii.
Mwaitanga.
Kwa hiyo hii zawadi yako nakukabidhi bwana. Sasa hongera sana.
Nashukuru sana kwa zawadi hii.
Hongera sana.
Kwanza sina cha kuongeza zaidi, na napenda kutoa ushauri kwamba haya mambo hakuna upendeleo wala nini, ni mchezo wa halali na wa haki kabisa. Hakuna ambaye tunamfahamu sisi hapa Global, lakini kwa mapenzi ya Mungu, baada ya anko wangu kuicheza akatokea mshindi. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaomba yawepo, yaendelee kuwepo siku hadi siku. Hongera sana Global.
Nashukuru sana. Sisi kama kawaida yetu tutaendelea kuwa karibu na followers wetu, kuwa karibu na fans wetu, kuwa karibu na mashabiki wetu. Kila siku tutaendelea kuwapa vitu vipya, tutaendelea kuwapa zawadi, kuendelea kuwarudishia fadhila, vitu kama hivi, zawadi ndogo ndogo za simu. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na sisi muda wote kwa kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram at Global Publishers, Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari, YouTube channel ya Global TV na application yetu mpya kabisa na ya kijanja ya Global Publishers ambayo inapatikana kwenye Android kupitia Play Store na kwenye iOS kupitia App Store. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Zawadi nyingi zinakuja. Kwa hiyo nikusii mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kila siku. Vitu vipya vingi vinakuja kila kukicha. Asanteni sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.